Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi ma ta'aqaba al-layl wan-nahar wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa vipindi vyetu hivi vya kueleza faida za mwezi mtukufu wa Ramadhan na faida za saumu hii ya Ramadhan. Leo tumo katika sehemu ya 10 ya kuelezana faida za mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Miongoni mwa faida zake Ramadhan ni kwamba yani anna sauma sabilun ila aljanna, saumu kwa hakika ni njia ya kumpeleka mtu peponi. Saumu ni njia ya kumpeleka mtu peponi. Yani kama mtu anatafuta njia ya kwenda peponi, basi ndio hii saumu. Kama ataifunga vizuri sawa sawa, akafuata masharti yote, akajilinda na mahdhurati na mambo yenye kufunguza, basi mtu kama huyu mwisho wake ni peponi. Mwisho wake ni peponi na sio kwingine. Na haya yanajitokeza wazi katika maelezo mengi Bwana Mtume aliyoeleza katika sehemu tofauti. Lakini chukua kipimo kwamba mtu ambaye ameajiriwa kufanya kazi, akaifanya kazi ile mpaka akapata tatizo katikati ya kazi, labda akapata ajali, labda akaumia, huambiwa mtu huyu kaumia kazini, na kwa hivyo kampuni inamchukulia dhamana na kumtibu mpaka jambo lile, tatizo lile limuondoke, kama ni operation, kama ni kusafirishwa, kama kadha kama kadha. Hii ni katika mambo ya binadamu. Kwa Mwenyezi Mungu ndo mambo yamezidi, kwa sababu yeye ndo Jalla waala. Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye aliyetuamrisha sisi waumini, akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa, mmeandikiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Idhan hii saumu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Unapoingia ndani ya saumu, wewe umeingia katika kutekeleza amri ya Bwana wako aliyekuumba. Umo katika taa, umo katika riaya, umo katika mtazamo, umo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu tangu umeingia mpaka unatoka. Kwa hakika unakuwa umo katika ibada siku ile nzima. Na ndio maana katika hadithi aliyosimulia Abu radhiallahu anhu, Mtume sallallahu amesema, man anfaqa zawjayn fi sabilillahi nudiya fil jannati ya Abdullah hadha khairun. Akasema tena Mtume, faman kana min ahli sala, yani aliyepoteza wazee wawili katika njia ya Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama ataitwa aambiwe ingie katika mlango wa pepo. Faman kana min ahli sala, akiwa miongoni mwa watu wa sala aliokuwa na swali, du'a min babi sala, ataitwa aingie katika mlango wa watu wa sala. Ina maana huko peponi kuna milango wa watu wa sala, mlango wa watu wa zaka na kadhalika, kuna mlango wa watu waliofunga. Lakini sala ni jambo la day to day, jambo la kila siku, lazima mtu aswali. Ama Ramadhani ni jambo la mwezi mmoja tu. Waman kana min ahli aljihad, akiwa katika watu wa jihadi, du'a min babi aljihad, ataitwa katika mlango wa jihadi aingie. Waman kana min ahli sadaqa, ikiwa ni katika watu wenye kutoa sadaka mara kwa mara, vile vile ataitwa katika mlango wa sadaka aingie. Mtume tena akasema waman kana min ahli siyam, akiwa ni katika watu wa saumu, du'a min babi rayyan, ataitwa aingie katika mlango wenye kuitwa hivyo babu rayyan. Huo ni mlango maalum wa watu wenye kufunga. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Mlango huu hatoingia yote, hata mtu wa jihadi haingii, hata mtu aloswali, mtu yote haingii isipokuwa mtu ambaye amefunga, mtu ambaye saumu yake imekubalika. Katika waliokuwepo katika na Bwana Mtume aliposema maneno haya, miongoni mwao alikuwepo Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, Sayyiduna Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu alikuwepo miongoni mwao. Akasema, ya Rasulullah, e Bwana Mtume, anamuuliza Bwana Mtume, ma ala ahadin yud'a min tilka al-abwab min darura, Sasa itakuwaje? Fahal yud'a ahadun min tilka alabwabi kulluha, anaweza mtu akaitwa huku, lakini vile vile anaweza mtu akawa mtu wa kufunga na mtu wa kutoa sadaka na mtu wa sala vile vile akaitwa huko, itakuwaje mtu mmoja aende katika milango yote? Mtume sallam akajibu nini? Akasema naam, ataitwa mtu kama huyo katika kila mlango wa pepo.
Mtume akasema kwamba yud'a ahadun min tilka alabwabu kulliha, ataitwa katika milango yote hiyo, aitwe mtu kama huyu aingie, na kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu atamuingiza. Qala sallam, Mtume akasema hapo kumwambia Abubakar, naam, wa arju an takuna minhum, na natarajia wewe Abubakar utakuwa miongoni mwa hao wataingia katika milango yote. Subhanallah, subhanallah. Hii ni bishara na kwa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu atakuwa miongoni wataingia katika milango yote ya peponi. Ndugu zangu, saumu ni njia ya kwenda peponi. Bwana mmoja alikuja Muhammad sallam kumuuliza katika hadithi ya Imam Nasai radhiallahu anhu, katika hadithi ya Imam Nasai rahmatullahi alayhi, anasema kwamba amekuja Sayyidina kutokana na Abi Umama al-Bahili radhiallahu anhu annahu qala ya Rasulullah, alimuuliza huyu Abi Umama, alimuuliza bwana Mtume, Mtume wa Mwenyezi Mungu, murni bi amrin yanfa'uni Allahu bihi, niamrishe jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu atanifidisha, atanipa faida. Qal, Mtume akasema nini? Jambo la kwanza akamwambia alaika bisiyam, jifunge sana na saumu, huwa unafunga. Alaika bisiyam. Angalia hapa Mwenyezi Mungu, bwana Mtume hakumwambia uswali sana, hakumwambia utoe sadaka sana, hakumwambia ufanye kitu gani, la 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 la. Moja kwa moja akamwambia alaika bisiyam. Kwa nini? Lianna saumu sabilu ila aljanna. Jibidishe sana na kufunga. Kwa sababu nini? Kwa sababu saumu ndiyo njia ya kumpelekea mtu peponi. Fa innahu la mithla la, Mtume akasema fa innahu la mithla lah, kwa sababu hakuna mfano wa saumu. Subhanallah. Ndugu zangu, lahidh, shuf, yani angalia maneno ya Mtume haya, maneno mazito haya. Amali ziko nyingi, matendo yako mengi, kheri ziko nyingi, hunaka kathiri min turuki lkhair, mambo yako mengi, lakini bwana Mtume kamayiz, akafanya istithna, akatoa, akafanya kitu maalum, akamwambia bwana yule Abi Umama al-Bahili, akamwambia alaika bisiyam, jifunge na kusunga na kufunga, jifunge sana. Na kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu fa innahu la mithla lah, kwa sababu hakuna mfano wa saumu. Saumu ndio njia pekee ya kumpeleka mtu peponi ambayo haina mushkili wala chochote. Lakini ndo Mtume akasema huko peponi mkishafika kuna mlango maalum, achilia mbali milango wataingia watu wengine, kuna mlango maalum ambao huo wataingia wale wenye kufunga tu. Tayib, hapa duniani mtu kama atafunga, anaweza mtu akapata matatizo, pengine labda akafika mchana akauma na akafariki. Basi akifariki mtu kama huyu anakuwa amefariki katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillahi, na huyu atafufuliwa amefariki hali ya kuwa na saumu, na atafufuliwa hali ya kuwa amesaumu, ana saumu yake. Na hata akifariki magharibi vile vile, kuonesha kwamba yeye yumo katika contractor, yumo katika udhamini wa Mwenyezi Mungu. Lolote lile ambalo litamfika katikati ya jambo hili, katika jambo hili, basi Mwenyezi Mungu Jalla waala ameshamchukulia dhamana huyu, anamuingiza peponi. Na katika maneno mengine Bwana Mtume alisema katika hadithi nyingine sahihi ya kwamba atakayefunga siku moja ajijue kwamba huyu anaelekezwa peponi na ameshabaidishwa, ametenganishwa na moto miaka 70. Mtume akasema man sama yauman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu anin nar au minan nari 70 kharifan, anayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atambaidisha, ataukengeusha, atauepusha mtu kama huyu, atauepusha uso wake, atamwepusha mtu kama huyu na moto miaka 70. Ndugu zangu, hii ni siku moja. Sasa hapa angalia, umeshafunga miaka mingapi ndugu yangu? Ramadhani ngapi umefunga? Mwenyezi Mungu atukubalie. Kama umekubaliwa Ramadhani hizi, kila Ramadhani moja miaka 70, miaka 70 mara mbili miaka 140, 140 mara tatu, 70 mara tatu 310, 70 mara nne 280, wahalum majara, 70 mara tano miaka 350. Fikiria wewe kwa siku moja tu. Kwa hiyo saumu ni njia ya kukupeleka peponi, na ndio hivyo hivyo ni kinga ya kukuondoa na moto. Wa saumu junna. Saumu ni njia ya kukupeleka peponi, lakini wakati huo ni njia ya kukuepusha wewe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo moja katika faida kubwa kabisa za Ramadhani ama za saumu Hii ya Ramadhani ni kwamba mtu anakuwa ameingia ndani ya njia ya kwenda peponi, na siku ya Kiyama kama anavyosema Bwana Mtume, patanadiwa, atanadi malaika, aina saimun, wako wapi waliofunga, wako wapi wafungaji leo? Aina saimun, wako wapi wafungaji? Fayaqumun, watasimama watu hao waliofunga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hataingia mlango huo wa Rayyan isipokuwa mwenye kufunga tu. Yani huo ni mlango unaweza kusema kwamba ni executive door au executive janna, ni pepo ya watu maalum, watu ambao wameacha chao, kila chao duniani. Siku ya Kiyama wataambiwa kulu washrabu hanian, kuleni na mnywe na mtamatui na mstarehe, kwa sababu dunia nyinyi mliacha vilivyo vyenu, mliacha kila starehe zenu, mliacha vyakula vyenu, mliacha vinywaji vyenu, mliacha kila chenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekuamrisheni na sasa mmetekeleza amri yake. Kwa hivyo leo malipo yenu nyinyi ni kuingia peponi katika mlango maalum ambao umetengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, unaona kwamba saumu imejitenga na ibada zote kwa utukufu wake. Saumu ina faida mbali kabisa na ibada zote, na ndio maana kwa kuwa ni kitu ambao ni unique. Saumu faida zake ni unique, ni ibada unique ya kipekee. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithi al-Qudsi, as-saumu li wa ana ajziu bihi, hii saumu hii ni yangu mimi. Yani kana kwamba anakwambia Allah kwamba amali utakayofunga sala ile ni yako, maana utapata faida wewe, utapata faida duniani, akhera utapelekwa peponi na kadha kadha kadha. Hija ni yako, kwa maana mimi nitakulipa kadha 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 kadha, lakini hii saumu ni yangu mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiegemeza saumu na yeye kwa ule utukufu wake, asaumu li wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitakailipa. Kana kwamba hakuna, kana kwamba kuna mwingine anayelipa sio kwa Allah, hakuna anayelipa. Lakini Mwenyezi Mungu Allah hapa ameiweka maalum hii saumu kwa sababu ya mambo yake ya kimaalum maalum ambayo yeye Allah mwenye kuyajua peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame hapa kwa leo kwa kufahamu moja katika faida kubwa kabisa za saumu ya kwamba ni njia. Hivi sasa sisi tumo katika njia ya kwenda peponi. Tumwombe Jalla waala atufikishe njia hiyo peponi, tuingie sote kama Mwenyezi Mungu alivyotutaka tuingie. Na mwisho kabisa napenda kutanabahisha tatizo ambalo limeingia ulimwenguni, maradhi mabaya haya ya COVID-19, maradhi ya corona, ni maradhi mabaya ndugu zangu Waislamu. Na Muislamu tumetakiwa na Allah Jalla waala tuwe na hadhar. Mwenyezi Mungu ametuhimiza, Mtume ametuhimiza, khudhu hidhrakum, chukueni hadhari Waislamu. Muislamu si mtu wa kwenda hivi kibwegebwege tu, mtu wa kuingia popote, kama mtu ambaye hajui anachokifanya. La, Muislamu ni mtu mwenye manhaji, Muislamu ni mtu mwenye kitabu, Muislamu ni mtu mwenye mafunzo. Katika mafunzo ya Uislamu ni mtu kuchukua hadhar. Kwa hivi tushikamane na hadhar. Hadhar zipi basi? Hadhar ni kuwauliza madaktari wanasema nini. Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, jambo ambalo hamlijui ulizeni wenye kujua. Wenye kujua wanasema nini? Wanasema kwamba nawa mikono kwa sabuni kila baada ya muda. Umekosa sabuni, mbadala wa sabuni ndo sanitizer, lakini asli nawa mikono kwa sabuni. Ukienda msikitini, nawa mikono kwa sabuni. Ukimaliza kutia udhu, nenda kaswali. Ukitoka tena nawa kwa sabuni tena. Na kama una sanitizer umekosa sabuni, ndio pale unatia sanitizer. Na ukienda msikitini, beba msala wako. Beba msala wako, hivi utapunguza maambukizi ya maradhi kuenea. Kila unayemuona muone kwamba mimi ni mzima, yeye ni mgonjwa, nisimwambukize. Au yeye ni mgonjwa, mimi ni mzima, asiniambukize. Uwe na akili hii ya kujilinda wewe na kuwalinda Waislamu wenzio. Na huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah tusimamie hapa. Tutakuja kuendelea katika sehemu ya 11 ambayo inshallah tutakuja kumaliza na kufanya mjumuisho wa jambo hili la faida za saumu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.